Habari, leo ningependa kuzungumza na wewe kuhusiana na magonjwa ya kisonono, klamidia, trichomonasi na kandida ambayo huonyesha dalili za kutoka na usaha au majimaji ukeni na uumeni. Kwa pamoja tutaangalia magonjwa haya kwa upande wa dalili kwa wanawake na mwisho tutamalizia kwa wanaume. Dalili za magonjwa haya kwa wanawake ni pamoja na kusikia maumivu wakati wa kufanya ngono, kusikia maumivu wakati wa kukojoa, kukojoa mara kwa mara, kusikia maumivu chini ya kitovu ambayo wakati mwingine huweza kuambatana na homa. Mwanamke mwenzangu, endapo utaona au kuhisi dalili kama vile kutoka na usaha au majimaji yasiyo ya kawaida yenye harufu mbaya ukeni, ukasikia maumivu wakati wa kufanya ngono, maumivu chini ya kitovu ambayo yanaweza kuambatana na homa, kuwashwa sehemu za siri, kusikia maumivu wakati wa kukojoa na kukojoa mara kwa mara, kuna uwezekano umeambukizwa magonjwa ya ngono. Hivyo ni muhimu kuwahi katika kituo cha kutoa huduma za afya kwa msaada zaidi. Dalili za magonjwa haya kwa wanaume ni pamoja na kutoka na usaha, kusikia maumivu wakati wa kufanya ngono, kusikia maumivu wakati wa kukojoa, kuvimba na kusikia maumivu kwenye korodani. Unaweza kujikinga dhidi ya magonjwa haya kwa kuepuka kufanya ngono au kufanya ngono kwa kutumia kondom kwa usahihi na kwa kila ngono. Aidha, ni muhimu kuepuka kufanya ngono kwa njia ya mdomoni, kwani baadhi ya magonjwa haya huambukizwa kwa njia ya mdomo. Angalizo: endapo utaona au kuhisi dalili za magonjwa ya ngono, usitumie dawa bila kuandikiwa na daktari, kwani huweza kusababisha usugu wa vimelea dhidi ya dawa au ugonjwa kujirudia.
Kumbuka, magonjwa ya ngono yanatibika. Pindi utakapoona dalili zozote za ugonjwa wa ngono, wahi katika kituo cha huduma za afya ukatibiwe.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia NASHCoP kwa kushirikiana na wadau wa Tayoa na DEA.